Kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Baada ya jambo hili, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika maono, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Lakini Abrahamu akasema, E Bwana Mwenyezi, utanipa nini na mimi sina hata mtoto, na atakayerithi nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abrahamu akasema, hukunipa watoto, hivyo mtumishi katika nyumba yangu ndiye atakuwa mrithi wangu. Ndipo neno la Bwana likamjia, mtu huyu hatakuwa mrithi wako, bali mwana atakayetoka katika viuno vyako mwenyewe ndiye atakayekuwa mrithi wako. Akamtoa nje akasema, tazama juu kuelekea mbinguni na uhesabu nyota, kama hakika utaweza kuzihesabu. Ndipo akamwambia, hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Abrahamu akamwamini Bwana, naye kwake hili likahesabiwa kuwa haki. Pia akamwambia, mimi ndimi Bwana niliyekutoa toka Uru ya Wakaldayo nikupe nchi hii uimiliki. Lakini Abrahamu akasema, E Bwana Mwenyezi, nitawezaje kujua kwamba nitapata kuimiliki? Ndipo Bwana akamwambia, niletee mtamba wa ng'ombe, mbuzi na kondoo dume, kila mmoja wa miaka 3, pamoja na hua na kinda la njiwa. Abrahamu akamletea hivi vyote, akampasua kila mnyama vipande viwili, akavipanga kila kimoja kuelekea mwenzake. Lakini hata hivyo ndege hakuwapasua vipande viwili. Kisha ndege walao nyama wakarua juu ya mizoga, lakini Abrahamu akawafukuza. Wakati jua lilipokuwa linatua, Abrahamu akashikwa na usingizi mzito. Giza nene la kutisha likaja juu yake. Kisha Bwana akamwambia, ujue hakika kwamba wazao wako watakuwa wageni kwenye nchi ambayo siyo yao, nao watafanywa watumwa na kuteswa kwa miaka 400. Lakini nitaliadhibu taifa lile watakalolitumikia kama watumwa, na baadaye watatoka huko na mali nyingi. Wewe hata hivyo utakwenda kwa baba zako kwa amani na kuzikwa katika uzee mwema. Katika kizazi cha nne wazao wako watarudi hapa, kwa maana dhambi ya Waamori bado haijafika kipimo kilichojaa. Wakati jua lilipokuwa limezama na giza limeingia, tanuru la moshi na mwari wa moto unaowaka vikatokea na kupita kati ya vile vipande vya nyama. Siku hiyo Bwana akafanya agano na Abrahamu na kumwambia, nitawapa wazao wako nchi hii, kuanzia kijito cha Misri hadi mto ule mkubwa Frati, yani nchi ya Wakeni, Wakenezi, Wakadmoni, Wahiti, Waperezi, Warefai, Waamori, Wakaanani, Wagirgashi na Wayebusi.